Watakatifu, wewe wa ajabu katika maisha yetu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa nafasi hii ambayo tunaometupa kuweza kutangaza utukufu wako na kutangaza ufalme wako na kutangaza neno lako. Wacha Baba yangu ukazidi kuwa Mungu mwaminifu kwa wakati huu. Wacha neno hili linapoenda kutoka, wacha likaguze watu wako, wacha likafungue watu wako mfalme waliofungwa, likatie watu wako nguvu, kwa sababu ni Mungu. Naomba nikiamini mfalme na kuonekana mahali hapa, naenda kuonekana Jehova Jireh na kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, na hata kwa ajili ya wale wote ambao wanakutazama. Wacha kazidi kuongoza na kuwatia nguvu zako. Neema yako ikazidi kushuka, utukufu wako ukazidi kushuka, maana ni Mungu uliye mkuu na Mungu uliye mwaminifu. Na katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini Bwana, neno hili unaenda kulikomboa, unaenda kulitawala na likakomboe mtu. Nenda Baba kulitakasa, labda kutoka Jehova, wacha likatoke Bwana kulingana na utukufu wa jina lako. Naomba nikiamini Bwana kwa pamoja nasi kuanzia wakati huu Mfalme, maana nalika Roho Mtakatifu mahali hapa, alika uwepo kwa sababu ni Mungu. Na ni kwa jina la Yesu Kristo naomba nitakuamini. Amen. Asante. Asante. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo amenipa tena kuweza kusimama mbele zenu kuwaletea ujumbe wa siku ya leo kutoka katika kitabu kitakatifu, kitabu ama uandishi kutoka kwa mtume wa Mungu aliyekuwa anaitwa Paulo, aliyekuwa anatutia nguvu na kutuambia kwamba tuweze kunena neno la Mungu kwa wakati unaofaa na wakati ambao usiofaa. Kwa hivyo siku ya leo, wacha ujumbe huu uweze kutia nguvu, ujumbe huu uweze kutia nguvu yule ambaye amekata tamaa kwa kazi ya Mungu, yule ambaye amekata tamaa kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu. Maana wakati mwingi wengine wananena neno la Mungu, wanaona kwamba wananena kwa makanisa, wananena katika sehemu tofauti tofauti, hata kurusena sehemu tofauti tofauti. Wengine wananena neno la Mungu Jumapili, wengine wananena neno la Mungu hata siku ya Jumamosi. Lakini nataka nikuambie, Biblia inasema ya kwamba nena neno la Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa. Maana wakati ambao usiofaa ndio wakati Mungu anapoangalia zaidi. Nafasi ambayo uko nayo, wacha kaitumie kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naenda kufungua kitabu cha 2 Timothy chapter 4 kuanzia mstari wa pili. Timotheo wa pili mstari Timotheo wa pili 4 kuanzia huo mstari wa pili. Asante Yesu. Biblia inasema hivi: lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Karibia, kemea, kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia mwalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kugeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu mahali Na pia kwa wakati ambao hustahili. Ni kwa nini Paulo aweza kusema maneno kama haya? Ni kwa sababu watumishi wa Mungu wengine wamefanya kazi ya Mungu kulingana na mapenzi yao, kulingana na jinsi wanavyotaka, ama kwa wakati unaofaa. Lakini Biblia inasema kwamba wewe fanya kazi hii kwa wakati unaokufaa na wakati ambao hukufai. Maana wakati ambao unafaa ndio wakati watu wengi huwa wanakaribia hapo karibu na kanisa, hapo karibu na kunena ambao unalihubiri. Na wakati uliosifaa ni wakati ule ambao wengi hawatafuti uso wa Mungu, wengi hawatafuti hii haki ya Mungu, wengi hawahubiri neno la Mungu. Maana Paulo anasema ya kwamba hubiri wakati unaofaa na wakati usiofaa. Ni kwa nini naweza kusema kwamba hubiri wakati unaofaa na wakati usiofaa? Ni kwa sababu wakati unaofaa ni wakati ambao Mungu ameweza kukupatia, ni wakati ambao Mungu ameweza kusaidia ya kwamba uweze kuhubiri neno lake, ya kwamba uweze kuhubiri habari za huyo Mungu, uweze kuhubiri kazi yake, uweze kuhubiri matendo yake makubwa kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba wakati unapoanza kuhubiri neno hili, unapoanza kuhubiri hii kazi ya Mungu, kuna mambo unapohubiri lazima uweze kuyakemea, lazima uweze kuyakataa. Kwa wale watu ambao wanafanya dhambi, kwa wale watu ambao wanafanya uovu, kwa wale watu wanaofanya mambo ambayo hayafurahishi. Ndio maana siku ya leo nawaambia kwamba tuweze kuhubiri neno la Mungu, tuweze kutangaza ufalme wa Mungu, tuweze kutangaza utakatifu wa Mungu, ule wakati unaofaa na ule wakati ambao umepata huruma za Mungu, ule wakati ambao Bwana ameachia neema yake juu yako, neema yake juu yako, ya kwamba tuweze kukemea maovu, tuweze kuharibu njia za giza ambazo watu wanatembea ndani, njia za laana ambazo watu wanaenenda ndani, tuweze kuzikemea, kuziharibu. Maana ndio wakati ambao Mungu amekupatia ili uweze kutenda kazi yake, ndio nafasi ambayo Mungu ameweza kupatia ili uweze kutangaza utakatifu wake. Maana wengi wamejikitenda na kufinyilia na kuficha mambo ya uovu, wamejitenda kwamba wanaficha dhambi, wanaficha mambo tofauti tofauti, wanaficha mambo ambayo watu wanayafanya. Hawawezi kukemea, hawakemei maovu, hawakemei dhambi, hawakemei laana, hawakemei vitu ambavyo watu wanazifanya ambazo zinamfurahisha Mungu. Paulo akasema kwamba tuweze kukemea maovu ambayo tunayafanya, tuweze kukemea dhambi ambazo tunazitenda, tuweze kukemea maovu ambayo anayafanya. Maana anasema kwamba hubiri wakati unaokufaa na wakati usiofaa. Huenda mahala hapo uko umekuwa mtu ambaye unafanya kazi ya Mungu kwa ule wakati ambao unafaa, lakini nataka nikwambie siku ya leo, ndugu yangu, nataka nikwambie hivi dada yangu, nataka nikwambie hivi rafiki yangu, wakati ule ambapo unaona kwamba hauwezi, wakati ule unaona kwamba wakati huu ndio wakati Mungu amekupatia nafasi hii, Ili wanene neno la Mungu. Wakati mwingi tumekuwa tukichukua nafasi kama hii kusema ya kwamba tungoje siku ya Jumapili, tungoje siku ambayo uko nayo kufanya kazi ya Mungu. Nataka nikuambie kwamba nafasi ambayo unayo siku ya leo, nafasi ambayo Mungu amekupatia siku ya leo, wakati ambao Mungu amekupatia nafasi itumie kuifanya kazi ya Mungu, itumie kuifanya kazi ya Mungu. Tusingoje kwamba siku ya Jumapili ifike, tusingoje kwamba siku za Jumamosi ifike, tusingoje kwamba ifike siku fulani ifike, bali muda ambao uko nao utumie kuitangaza utakatifu wa Mungu, tumie kufanyia kazi ya Mungu. Maana ile nafasi ambayo Mungu amekupatia. Wakati Paulo alipokuwa akitenda kazi hii, kulikuwa na wengi walikuja kwa kumwambia kwamba asiweze kuitenda, asiweze kuifanya, maana alikuwa akifanya kulingana na wakati aliyokuwa nao. Alikuwa akitangaza kulingana na nafasi ambayo Mungu alikuwa amempatia. Alikuwa anatangaza kulingana na wakati ambao Mungu alikuwa amempatia. Na akawa anahubiri akifundisha, akawa anahubiri akiwaokoa watu wa Mungu, akawa anahubiri na kuwatangaza ufalme wa Mungu, akawa anahubiri na kutangaza kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Wengine nao wakainuka na vizuizi, wengine wakainuka na kupinga kazi ambayo anaifanya, wengine wakainuka na kupinga kazi ambayo anaifanya. Ndio maana serikali inakuambia kwamba uweze kufanya kazi ya Mungu kwa wakati ambao unakufaa na wakati usiokufaa, wakati ambao unakufaa na wakati ambao tuko nao, siku ambayo Mungu amekupatia nafasi, siku ambayo Mungu amekuweza kuongoza na kufika mahali ambapo uko, timiza mapenzi ya Mungu, hubiri neno la Mungu, tangaza ufalme wa Mungu, tangaza haki ya Bwana, tangaza utakatifu wa Mungu, tangaza ufalme wa Mungu, naye anaenda kutendea makuu katika maisha yako, naye anaenda kuinua katika njia zako, anaenda kuhubiria, anaenda kutia nguvu zako, maana huo ndio wakati unaokufaa. Biblia inasema kwamba katika mstari wa 3, maana atakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Ya kwamba kuna watu wameweza kukataa hii sauti, kuna watu wameweza kukataa hiyo utakatifu, na wengine wakawa wamekimbilia katika njia zao wenyewe, wakakataa kusikia mahubiri, wakakataa kusikia haki ya Mungu, wakakataa kusikia ufalme wa Mungu, wakaanza kukimbia ukweli wa Mungu, wakaanza kukimbia mafundisho ya Bwana. Kwa nini wakimbie? Kwa nini waache? Kwa nini waweze kufanya mambo kama hayo? Kwa nini wafanye mambo ambayo hayamfurahishi Mungu? Kwa nini waweze kufanya mambo ambayo hayamfurahishi Mungu? Yafanye Mungu aweze kuwakasirika, yafanye Mungu aweze kuacha katika njia zao, wafanye Mungu aweze kuacha katika maisha yao, Mungu aweze kufanya mapenzi yake kwa wale wakati unaofaa na wakati ambao haufai. Tuweze kutimiza neno la Mungu Mwalimu ambaye anataka kutupoteza. Kwa hivyo nataka kuambia siku ya leo, tenda kazi ya Mungu kwa wakati unaofaa na ule wakati usiofaa, fanya kazi ya Mungu. Maana wengine wakati ambao wanaona kwamba sio wakati kufanya kazi ya Mungu, ndio wakati wanakimbilia kwenda kufanya uovu na dhambi, ndio wakati wanakimbilia kwenda kufanya maovu ambayo anafanya Mungu anakasirika na wao. Kwa hivyo tuitumie nafasi ambayo Mungu ametupatia kuihubiri neno lake, kutangaza utakatifu wake, kutangaza neema yake, kutangaza ukuu wake, kutangaza kibali chake kwa watu wake, kuwaombea watu wake. Maana hiyo ndio nafasi ambayo uko nayo. Maana kuna wakati ambao Mungu amekupatia, hakuna wakati mwingine kama si huu ambao tuko nao. Verse 4 inasema hivi: na watajiepusha wasisikie iliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Ya kwamba kuna watu watageuka wafanye mambo yao, kujipatia walimu wao, kujipatia mambo yao, wafuate hadithi za uongo, wakatae ukweli, wakatae haki, wakatae utakatifu. Ndio maana nakwambia siku ya leo, tusijipatie walimu wa uongo, tusijipatie watu ambao wanafanya mambo maovu kuweza kutuongoza, tusijipatie watu ambao wanafanya mambo ya kumkasirisha Mungu waweze kutuongoza. Tuweze kuomba Mungu aweze kutusaidia walimu wa uongo tuweze kuepuka. Tusijipatie sisi wenyewe walimu wa uongo, bali tuwatafute watumishi wa Bwana, tuwatafute wale watumishi wa Mungu waweze kutusaidia, waweze kutuokoa, waweze kututia nguvu, waweze kutuokoa na dhambi zetu, watuokoe na laana zetu, waweze kutuokoa na njia tunazozifanya ambazo hazimfurahishi Mungu. Ya kwamba wao wenyewe watajipatia walimu wa uongo. Wakati huo Paulo akawa amefanya kazi hiyo, akawa amefanya wakati unaofaa na wakati usiofaa. Ikafika mahali wakamtenga, ikafika mahali wakamwacha, ikafika mahali wakakataa ukweli, wakafuata njia zao. Lakini Mungu hakumwacha Paulo, bali alizidi pamoja na yeye na kumtia nguvu ili aweze kutimiza mapenzi ya Bwana kwa maisha yake. Huo mstari wa 17. Lakini Yesu alisimama pamoja nami akanitia nguvu ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Biblia inasema kwamba Paulo akawa ametengwa naye, akawa anapitia magumu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Lakini wakati alipofika, Mungu Yesu Kristo aliweza kumwokoa, aliweza kumtoa pale mahali alipokuwa amefungiwa, ili ufalme ama ile neno, ile neema iliyokuwa juu yake iweze kutimia, ile kibali kilichokuwa juu yake kiweze kutimia, ule ukuu uliokuwa juu yake, ile ujumbe ambao Mungu amempatia ili iweze kutimia. Siku ya leo na kuomba kwamba kwa maisha yako, wacha kufanya kazi ya Mungu. Haijalishi kwamba hata kama umetengwa, hata kama rafiki amekuacha, hata kama hakuna mtu ambaye anakuunga mkono, hata kama umedharauliwa, fanya kazi ya Mungu kwa ule wakati unaofaa na wakati usiofaa. Nafasi ambayo Mungu amekupatia, wacha nitumie kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Nafasi ambayo Mungu amekupatia, wacha nitumie kutimiza mapenzi ya Mungu. Naye Mungu akutendea kwa ajili ya kutia nguvu, akutendea kwa ajili ya kuweza kuinua, akutendea kwa ajili ya kuweza kupigania kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo watu tuweze kuwa watu waaminifu, tuweze kuwa watu tutakaoweza kutumikia Mungu kwa wakati wote, kila mara, kila wakati, maana yeye ni Mungu mwaminifu, hakuna aliye kama yeye. Asante sababu unastahili. Kwa hivyo Kushukuru kwa neno lako ambalo umetupa kwa ajili ya siku ya leo. Wacha libariki na uzidi kuliinua. Baba, umesema katika maandiko ya kwamba Bwana, tutangaze neno lako wakati unaofaa na wakati usiofaa. Tuweze kutangaza utakatifu wako, tuhubiri neno lako, tuwakomboe watu wako, tuwainue wale ambao walikuwa hawawezi kwa maisha yao. Kwa hivyo watu wako wamesikiza neno lako, na neno la Bwana uweze kuwalinda, uweze kuwapigania, watie nguvu zako, waponye kwa magonjwa yao, waponye kutokana na dhambi, waponye kulingana na wewe mwovu anayefunga njia zao. Baba, sifa zitakurudia, zitakurudia, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante maana unastahili, na katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Asante Bwana Mungu wa amani awabariki na azidi kuwainua.